Majadiliano ya leo yameonyesha hatua nyingine muhimu katika kuimarisha ushirikiano madhubuti ambao Tanzania na Umoja wa Ulaya wameudumisha toka mwaka 1960. Majadiliano haya yamefanyika kwa mujibu wa mkataba wa Samoa uliosainiwa mwaka 2023 ambao unaelekeza umuhimu wa kuwa na majadiliano ya mara kwa mara kati ya Umoja wa Ulaya na nchi za Afrika, Caribbean na Pacific. Tanzania ikiwa ni moja ya nchi wanachama wa kundi la Afrika, Caribbean na Pacific inaendelea kutekeleza wajibu wake kwa kushiriki kikamilifu katika majadiliano haya muhimu kila mwaka kwa lengo la kuimarisha ushirikiano wa kimkakati na Umoja wa Ulaya. Katika majadiliano ya leo tumejadili kwa kina masuala muhimu yanayogusa maslahi ya pande zote mbili ikiwa ni pamoja na utawala bora, demokrasia, usalama wa baharini, biashara na uwekezaji na ulinzi na usalama kikanda na kimataifa. Napenda kutoa muhtasari wa maazimio yaliyopatikana katika majadiliano haya ya leo. La kwanza, katika kuimarisha ushirikiano wa kibiashara, Tanzania na Umoja wa Ulaya zimeeleza dhamira yao ya kuimarisha zaidi ushirikiano wa pande mbili chini ya mkataba wa Samoa. Ushirikiano huu unaendana na Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2020 2025 na Mpango wa Tatu wa Maendeleo wa miaka 5. Pande zote mbili zimekubaliana kuongeza ushirikiano ili kuhakikisha matokeo chanya na yenye manufaa kwa wananchi wetu. Kuhusu ushirikiano wa maendeleo, Tanzania imeishukuru Umoja wa Ulaya kwa msaada wake endelevu kupitia mfumo wa mpango wa maendeleo wa majirani na ushirikiano wa kimataifa ambao umeweka euro milioni 726 kwa Tanzania. Fedha hizi zimewezesha utekelezaji wa miradi muhimu katika sekta za nishati, uchumi wa buluu, mabadiliko ya tabia nchi na mpango wa miji kuwa kijani. Tanzania imeomba uwekezaji wa baadaye uende sambamba na Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2050 na utekelezaji wa haraka wa miradi chini ya mpango wa Umoja wa Ulaya unaojulikana kama Global Gateway. Kuhusu utawala bora na demokrasia, katika majadiliano haya pia Tanzania imesisitiza kuendeleza misingi ya utawala bora na demokrasia chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumetumia fursa hii pia kueleza mabadiliko muhimu ambayo yamefanyika katika kupitia mageuzi yale maarufu kama 4Rs. Umoja wa Ulaya umekubali kuimarisha ushirikiano wake kwa kuheshimu miongozo ya mkataba wa Vienna juu ya mahusiano ya kidiplomasia. Kuhusu biashara na uwekezaji, katika kutambua umuhimu wa ushirikiano katika biashara na uwekezaji, pande zote mbili zimekubaliana umuhimu wa kuongeza upatikanaji wa masoko ya Umoja wa Ulaya kwa bidhaa za Tanzania na kuvutia uwekezaji zaidi kwa Umoja wa Ulaya katika sekta za kimkakati kama nishati jadidifu, viwanda na maendeleo ya miundombinu. Kwa sasa Umoja wa Ulaya umewekeza miradi ya utalii na miundombinu yenye thamani ya jumla ya bilioni 3, kwa maana ya euro bilioni 3 ambazo ni sawa na trilioni za Kitanzania milioni 8.3. Kuhusu usalama wa baharini, kwa pamoja vile vile tumezungumza na kujadiliana kuimarisha ushirikiano wa kukabiliana na changamoto za usalama wa baharini kama vile uvuvi haramu, usafirishaji haramu wa bidhaa na uharamia. Umoja wa Ulaya umeahidi kuendelea kuunga mkono juhudi za Tanzania katika usalama wa baharini. Kuhusu amani na usalama kikanda, pia majadiliano haya pia tumeangazia umuhimu wa nchi yetu kama mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama wa SADC, mchango wake katika Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumekubaliana kuendelea kuimarisha juhudi za kukabiliana na changamoto za kiulinzi na kiusalama katika ngazi za kikanda na kimataifa. Umoja wa Ulaya umeahidi kuendelea kuchangia juhudi za kupatikana amani katika ukanda wa Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa ujumla, Majadiliano haya yamethibitisha nguvu na ukubwa wa ushirikiano kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya. Yametuonyesha dhamira ya pamoja ya kuendeleza maendeleo endelevu, kushughulikia changamoto za kikanda na kimataifa na kukuza amani na usalama. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuru kwa dhati Umoja wa Ulaya kwa ushirikiano na msaada wao endelevu. Tuna matumaini ya kuendelea kutekeleza ahadi zilizotolewa wakati wa majadiliano haya na kuimarisha zaidi ushirikiano kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya kwa manufaa ya wananchi wetu wote.
Very pleased to stand here today alongside you, Honorable Deputy Minister of Foreign Affairs of Tanzania, Cosato Chumi, to address the outcomes of the Tanzania-European Union Partnership Dialogue. I would like to express my sincere appreciation to the government of Tanzania for their hospitality and engagement in this dialogue. The European Union highly values this partnership with Tanzania. It is also an occasion for me to congratulate the Tanzanian government and its citizens on the 63rd anniversary of its independence that was celebrated yesterday. This meeting marked an important milestone in our relations as we explored ways to deepen our cooperation and to address common challenges. We believe that our cooperation has the potential to bring further mutual benefits, and we are committed to working together to achieve this goal. We are committed to strengthening our ties in various areas, from political to economic cooperation, from security to foreign affairs. The strong presence of the EU and its member states in Dar today reflects the importance we attach to our relations. We came from EU headquarters, from Brussels. 14 EU member states ambassadors are present here today, both resident and non-resident, and the European Investment Bank also joined these talks today. And so this is all the testimony of the relevance of this partnership. The relevance of this partnership is always also expressed by the fact that we are significant investors in Tanzania in sectors such as energy, tourism, agriculture, infrastructure. Last year, to give you an example, EU citizens constituted the lion's share of tourists visiting the country. In 2023, of the 400,000 tourists visiting Zanzibar, 70% were coming from the European Union. The EU and its member states are also the largest private sector investors in Zanzibar. Over the last 10 years, the EU has thus invested an estimated 3 billion euros in Tanzania, generating significant jobs and tax revenue. Through budget support, the EU works with Tanzania to deliver on its national priorities. Following the midterm review of the EU's Neighborhood Development and International Cooperation Instrument, the United Republic of Tanzania welcomed the EU's commitment of 726 million euros for the period 2021-2027, complemented by EU's member states' bilateral support of approximately 1.2 billion euros for 21-24. For the period 24-27, Tanzania's national funding, so the support at bilateral level to Tanzania, will be supplemented by regional funds, opening up opportunities for significant additional investments. Tanzania is, as we have seen today, the largest recipient of EIB, of the European Investment Bank support in Sub-Saharan Africa. Our discussions today were constructive and open, and they reflected the strong foundation of our partnership. We acknowledged progress made in our cooperation, and we identified areas where we can work together more effectively. And I'm pleased to say that we have made significant headway in several areas. Let me just give a few examples. On our political relations, today, the 10th of December, we celebrate the Human Rights Day, And so we had a lively exchange on good governance and democracy in Tanzania, including also on recent elections. And we discussed among us allegations of irregularities, and we have shared concerns regarding latest developments and reported incidents. But we took note of the different contributions that were given by our counterparts in this regard, and we listened carefully to their remarks and to their contributions, and welcomed the commitment of the government to look at the lessons learned to address the shortcomings and to engage with all stakeholders in the near future.